Huyu baba wa mtoto ambaye yuko mbele yako jina lake ni nani, ambayo ni mpenzi wako mwenye huu ujauzito wako anaitwa nani? Mtazamaji, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven na hapa niko mitaa ya Sinza huku. Kuna brother alinicheki jana na akaomba tuonane. Sijui kuna nini. Sijui kuna nini, lakini ili jambo la leo ndugu yangu, tujitahidi kidogo. Dereva hapo mbele, nimpigie simu asi hapo hapo baba alisema kwenye kona. Nipo na meneja wangu, meneja Selenge. Hatuchekeshi jamaa wafeshe. Halo? Halo?
Hello.
Kaka. Nipo mbele ya hili jengo la Adelina Apartment hapa.
Na njoo sogea mbele.
Mbele sasa hapa kulia au kushoto?
Mbele kuna msikiti, kunja upande wa msikiti kushoto.
Kushoto. Msikiti au hapa.
Yeah.
Maeneo gani? Maana mimi nishafika hapa.
Sehemu ya kwanza utakayokutana nayo imeandikwa
Duka la upande gani?
Malisafi. Imeandikwa mkono wa kushoto, utakuta tu limeandikwa Malisafi hapo. Niko ndani.
Mkono wa kushoto Malisafi, duka la kwanza.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mtazamaji, ndio naenda kuonana na huyu brother ambaye ametuita hapa. Odi odi odi. Asante asante. Mambo? Wewe inakuaje? Ndo amani? Ah, fresh manager kaa tu bana. Vipi kama kaa?
Kama kaa ndugu yangu.
Mtazamaji, ndio brother ambaye aliniita hapa. Jana alinicheki, alitupigia simu akasema kesho fanyeni juu chini. Nahitaji kuonana na nyinyi na bonge la jambo, au si?
Yeah.
Sawa brother man, ulitucheki jana ukaniambia tufike na tumefika. Na sisi tayari unaona kamera on, si ndio?
Ndio karibu.
Sawa, labda wewe una jambo gani ambalo unataka sisi tukalifanya au unataka kuambia watazamaji wangu pale?
Yeah. Bana, mimi nilikuwa na changamoto moja.
Sauti kidogo.
Nilikuwa na changamoto moja hapa. Nilikuwa na zawadi nimenunua kidogo kwa ajili ya Yeah.
Ndio hizi hapa. Kwa ajili ya?
Mpenzi wangu.
Kwa ajili ya?
Mpenzi wangu.
Nikae vizuri. Da, zote hizi?
Yote hizi kwa ajili yake.
Kuna nini za sherehe au ni mbaya sijaelewa?
Hamna sherehe. Mpenzi wangu bana, nilikuwa na changamoto moja. Ameniambia na ujauzito wangu. Sasa mimi na mazumuni lengo la kuita hapa.
Ukampe zawadi.
Nikampe zawadi, tuende tukampe zawadi mimi na wewe. Nahitaji tufike nyumbani kwake pale. Ili apate hizi zawadi nataka nitaje mimi jina langu. Namuuliza bana, kwanza kabla ya yote aliniambia ana ujauzito. Asolo ujauzito, nataka tumpelekee hizi zawadi. Tutaje pale, mwambie kuna mwanaume wako mwenye ujauzito wake ameleta zawadi. Sasa mtaje ili uweze kupata hizi zawadi.
Sasa kufanya hivyo umwamini au uamini kama unapenda?
Mimi namuamini.
Anakupenda?
Ananipenda sana.
Wewe unaamini kwamba uko peke yako kwake?
Ya, niko peke yangu, hamna mwingine.
Hawezi kukusaliti.
Hawezi kunisaliti.
Sasa kama hivyo ilikuwa ni kitu cha kuchukua tu na kumpelekea, kwa nini umetuita sisi sasa?
Nimewaita nyinyi ili mkae mashahidi.
Mtazamaji unamsikia brother hapa. Sasa brother, samahani lakini sio kwa umuhimu. Labda unafanya kazi gani hapa?
Mimi ni dereva boda boda.
Boda boda. Na hizi zinaweza kuwa labda zinagharimu shilingi ngapi?
Hizi kama 370,000.
370,000 kweli brother?
370,000. Ni sio mwongeaji sana, unaweza kumuuliza hata mhudumu.
Da. Hivi vyote kwa ajili yake.
Kwa ajili yake tu nimenunua. Ananipenda sana mpenzi wangu. Sasa nikaona maana amebeba kitu cha muhimu sana, kitu cha thamani kwenye tumbo lake. Nikaona pia acha nimpelekee na mimi zawadi kama surprise. Ingawa bado sijamwambia kama ninampelekea zawadi.
Ajui.
Hajui chochote.
Kwa mfano ikitokea hajakutaja,
Hata nitaja mimi, hana mwingine wa kumtaja zaidi yangu.
Ikitokea hujatajwa?
Hawezi acha kunitaja mimi. Lazima atanitaja mimi. Wewe tunaenda pale utashuhudia mwenyewe.
Mtazamaji, mimi nafanyaga challenge kwa lengo la kuelimisha jamii, lakini pia kufumbua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii. Watu wengine wananionaga kama mgombanishi. Mambo kama haya blaza amenitafuta mwenyewe jana, ametupigia simu anatuambia tukafanye challenge. Blaza, uko tayari tukafanye challenge?
Twende tukafanye challenge.
Au umempanga?
Hapana, niko peke yangu. Na hata sijampanga, sijaongea naye kwanza, hajui kama naenda. Tunamfanyia surprise.
Je, unaamini mwanamke hata ukimnunulia mavitu yote kama haya, hata kama ukatumia mamilioni, bado anaweza kukusaliti?
Ah, mpenzi wangu mimi hawezi nisaliti, labda kwa wengine.
Kwa nini sasa kusaliti?
Mpenzi wangu mimi namhudumia sana. Hawezi nisaliti kwanza.
Ah, sasa kwani kusalitiwa blaza ni kuhudumia?
Nahudumia vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, mimi sitaki tuchukue maneno mengi wala mambo mengi. Ngoja tuone huyu blaza. Da. Nipo na meneja Selenge, meneja wangu mimi hapa. Blaza kabisa.
Kabisa hawezi nisaliti. Twende, twende utashuhudia mwenyewe.
Anaishi wapi?
Anaishi Sinza Palestina hapo.
Sinza Palestina.
Yeah.
Unamwamini mwanamke ambaye anaishi Sinza Palestina?
Hana shida, namwamini, ni mpenzi wangu.
Unamhudumia kwa kila kitu?
Yeah, kila kitu anapata.
Na unasema mwanamke ukimhudumia vizuri hawezi kukusaliti.
Eh, hawezi kukusaliti, ni kweli.
Sasa ikitokea hujatajwa na ukatia vurugu pale kwa watu,
Hawezi acha kunitaja mimi. Wewe twende.
Utatajwa.
Nitatajwa mimi.
Kwa nataka tukifika pale tumfunike kitambaa usoni.
Yeah.
Baada ya hapo tumwambie kuna zawadi zako ameleta baba wa mtoto uliye naye tumboni.
Yeah.
Mtaje. Unaamini?
Lazima nitatajwa.
Leo mtihani mzito. Dada, mambo mzima?
Mzima.
Shoga yangu, umewahi kununuliwa zawadi yoyote mwaka huu? Maana mwaka unaenda kuisha.
Nishakununuliwa.
Zawadi gani?
Raba, pochi, gauni.
Ushanunuliwa. Uliletewa watu kama sisi hivi wakutaja au ulipewa kimya kimya?
Ah, nilipewa surprise kimya kimya.
Yeye mwenyewe tu alikuletea. Unamshauri nini yule brother ambaye anataka tukamfanyie challenge mpenzi wake amtaje? Je, ikitokea hajamtaja, wewe una nini cha kumshauri yule brother?
Kama hajatokea hajamtaja basi kwa sababu alikuwa mpenzi.
Wewe una wapenzi wangapi?
Moja tu.
Sawa, tusifike mbali. Mwisho karibu biashara za watu. Sasa sikia brother, kwa kama anaishi Palestina tu request hapa tuende, maana kuna sehemu sio wenyewe tunawahi sehemu nyingine. Manager. Lakini tulishaongea kila kitu masuala yetu yale. Hamna shida. Mtazamaji, mimi niko na brother hapa. Ana zawadi kibao hapa kwa ajili ya mpenzi wake ambaye ana ujauzito. Anataka akafungwe kitambaa amtaje baba ujauzito tumboni. Je, brother atatajwa? Ndio una request? Basi jamaa ana request. Dada, huwezi kutusaidia na mfuko mkubwa maana hivi tukibeba hivi tunabebaje? Kama hiyo mikubwa hamna? Hamna. Utatajwa?
Nitatajwa mimi. Ananipenda mpenzi wangu, namwamini sana.
Ila zile challenge zangu unaonaje?
Ziko vizuri. Ndio maana yake nikakutafuta wewe, sijataka kumtafuta.
Sasa wale wenzako unaonaga wanavyoumia, wewe hauwezi kuwa mmoja wao.
Hapana, mimi siwezi kuwa mmoja wapo. Namwamini sana mpenzi wangu, ananipenda.
Anafanya kazi gani?
Mpenzi wangu anafanya kazi massage.
Ay. Oya, anafanya, oya, mtazamaji umesikia vizuri? Anafanya kazi wapi?
Massage, anafanya kazi massage mpenzi wangu.
Sasa wewe unalizia iko kitu vizuri.
Yeah, niko vizuri. Mbona nipo naye vizuri, hamna hata shida.
Mwambie Delina msikitini hapa. Tume request mtazamaji, tunaenda kuona nini kitampata blaza wetu hapa, na mimi nimeshamsaidia kuweka vitu kwenye mfuko. Hivi hapa tunaondoka navyo, tunaenda Sinza Palestina. Request gari imefika pale, cameraman tuondoke basi blaza. Pale dada ashakulipa. Kila kitu fresh. Mmemalizana? Sawa, cameraman tuanze kutoka cameraman.
Mtazamaji, nini kitatokea? Bosi ameanza kupanda kwenye gari pale, tume request tunaelekea Sinza Palestina. Dada amenunuliwa kila kitu, pochi za kisasa, viatu, vikolokolo kibao, ili mradi tu akifika pale tutamfunga kitambaa, mtaje blaza. Kitambaa kipo kwani? Inabidi tupate kitambaa. Dada, hauna kitambaa dada? Tuna shida kitambaa ambacho dada ataenda kufungwa. Dada ataenda kufungwa kitambaa, mtaje baba wa mtoto wa ujauzito aliyobeba tumboni. Je, blaza kwenye gari atatajwa? Yule blaza leo atalia kama mbwa. Kazi anayo. Dada, tusaidie kitambaa, tunakuomba. Hiki hapa. Kitambaa tumepata hiki hapa. Blaza, tulikuwa tunachukua kitambaa. Kitambaa hiki hapa. Tuondoke meneja, tuondoke. Meneja na yeye anaomba namba. Meneja bwana anaomba namba. Tuondoke bwana cameraman. Dereva anakuaje? Kama kawaida. Sipita kule. Brother.
Yeah.
Kama kawa.
Ah, mambo mazuri.
Sawa. Cameraman tuondoke mwanangu. Usizime kani video lakini. Poa dereva, tuondoke mwanangu. Mtazamaji, tupo mitaa ya Sinza Palestina na hapa taratibu dereva wetu anatupeleka nyumbani kwa kina dada. Hapa sijui nyumbani, sijui kazini, sijaelewa. Nyumbani bro, nyumbani kwa kina dada. Je, brother atatajwa? Tuone nini kitatokea, nini kitatokea. Nimeka naumiza ndonga.
Power off.
Sikia brother, sasa oya, vipi oya.
Bana Ivan. Ivan.
Sikia mwanangu, vipi mwanangu, bwana hivyo sasa.
Oh, subiri Ivan.
Sasa mbona unashafuja sasa?
Alipe gharama.